Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa rais, wa bunge na madiwani, lakini wapo miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Ndani ya jiji la Mbeya kuna jumla ya kata kadhaa ambazo zimegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Kuna jimbo la Mbeya mjini na jimbo la Uyole, lakini leo hii tunaangazia kata ya Mwasanga. Kata ya Mwasanga kuna mgombea wa udiwani wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Huyu si mwingine ni mwanataaluma, mwanahabari Brandi Nelson. Ataelezea haswa dhamira yake ya kuingia katika mchakato huu wa uchaguzi kuwania nafasi ya udiwani wa kata ya Mwasanga.
Kwa majina naitwa Brandi Nelson Mwinuka, ni mgombea udiwani kata ya Mwasanga kupitia Chama cha Mapinduzi.
Okay, umejitosa kuwania nafasi ya udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, labda nini malengo yako na vipaumbele vyako kuelekea maendeleo ya wananchi wa kata ya Mwasanga?
Lengo la kutaka kuwa diwani wa kata ya Mwasanga, hakuna kikubwa zaidi ya maendeleo. Kata yetu ya Mwasanga ni moja ya kata ambazo zimekuwa zikitajwa kuwa ni kata za pembezoni katika jiji la Mbeya. Kwa jinsi nilivyoishi, jinsi nilivyoona, nikaona naweza, uwezo ninao, nia ninayo katika kuleta maendeleo kwenye kata ya Mwasanga.
Vipo vipaumbele ambavyo wamejiwekea kuelekea katika kuwania nafasi hii ya udiwani wa kata ya Mwasanga, labda unaweza kuambia wananchi nini haswa vipaumbele vyako kulingana na changamoto zilizopo katika ile kata ya Mwasanga?
Kata ya Mwasanga tunahitaji vitu vingi, lakini diwani ni mwakilishi tu wa wananchi, na kwa kuwa diwani ni mwakilishi wa wananchi, basi kipaumbele changu mimi kwanza ni kuwa kiongozi wa ushirikishwaji. Nikisema kiongozi wa ushirikishwaji ni kwamba endapo kama nitachaguliwa, nitakuwa kiongozi ambaye nashirikisha wananchi zaidi, wanataka nini. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kwamba nitakuwa nakutana na wananchi, na nikisema wananchi na maana wakiwemo viongozi, mabalozi, wenye viti wa mtaa, kuna wajumbe, kuangalia tunahitaji nini sasa kwa wakati huo kwa Mwasanga, kwa sababu mimi naweza nikaweka kipaumbele kwa maana ya kitu fulani, lakini unakuta labda wao wana mawazo mengine. Kwa hiyo nikishapata nafasi hii nitakutana na wananchi wangu, tutazungumza pamoja, tutashirikishana pamoja kwamba ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvianze kwa ajili ya maendeleo.
Kata ya Mwasanga ni moja kati ya kata zilizopo pembezoni mwa jiji la Mbeya. Ni miongoni mwa kata ambazo zilikuwa na changamoto nyingi sana, hasa kwenye miundombinu ya barabara, elimu, afya na maji. Wewe, na sasa hivi kata ya Mwasanga iko katika jimbo jipya la Uyole. Labda wewe kwa mtazamo wako na ukiainisha na vipaumbele vyako, nini malengo yako hasa kuelekea maendeleo ya kata ya Mwasanga?
Okay. Katika kata ya Mwasanga kama ulivyosema ni kwamba huko nyuma ilikuwa na changamoto hizo, lakini baada ya kuingia bungeni, mbunge wetu Tulia ametusaidia katika kata ya Mwasanga kuondoa hizo changamoto ambazo umezisema zilikuwepo huko nyuma. Kija katika swala la miundombinu, Mwasanga tulikuwa tuna changamoto ya daraja. Daraja lilikatika, mvua zilinyesha, tulipoteza ndugu zetu pale, lakini mbunge wetu aliyekuwa mbunge wetu na ndio mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kwa sasa alifanya kitu kikubwa sana. Alitatua lile tatizo kwa kuhakikisha daraja linajengwa, daraja la kisasa, daraja kubwa na la kisasa limejengwa, limetuwezesha wana Mwasanga kuonekana Watu sasa, kwa sababu tayari tuna uwezo wa kupita. Lakini zamani ilikuwa mara tuzunguke Mwakibete, mara tuzunguke. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto hiyo, tunashindwa kwenda mjini, watoto shuleni asubuhi wanapata shida, wapite wadumbukie mtoni, mvua zikianza kunyesha hamwezi kupita tena. Lakini daraja lilivyokuja limebadilisha mpaka ile sura ya Mwansanga, kwamba hata mtu akifika Mwansanga saizi asitegemee, hata kama kiwanja alikuwa ananunua bei ya chini, saizi vimepanda kulingana na ile daraja. Lakini ikaja kwenye swala la umeme. Umeme pia huko nyuma haukuwepo, lakini alivyoingia tu huyu mbunge wetu akatuwezesha kupata umeme, na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, na umeme wa REA pia Mwansanga tumepata. Tuna baadhi ya wananchi wetu wamelipia ile gharama ya ile ndogo ile ya umeme wa REA wa 27. Na tayari tena transformer lingine limeshawekwa, tunasubiria tu liwashwe ili wengine huko ambako tunapakana sasa Mwansanga tunapakana na Mbeya vijijini, lakini pia tunapakana na kata zingine. Kwa hiyo kwa kule juu maeneo ya mbali zaidi kule wana ule umeme wale ambao tunasubiria muda wote utawashwa, kwa sababu transformer liliwekwa tangu mwezi wa 3. Kwa hiyo tunasubiria kuna vitu wanavikamilisha ili tuna. Lakini ukija kwenye maji, maji pia nyuma huko Mwansanga wanatumia maji ya yale maji yanaitwa ya mseleleko, ambayo kamati zile za maji za kijiji ziliandaa hicho kitu cha kuhakikisha tunapata yale maji. Lakini serikali yetu ikatuletea maji kutoka kwenye idara ya maji, kwa hiyo akachukua ule mradi. Kwa hiyo sasa tunapata maji vizuri. Tunapata maji vizuri na tunasubiria sasa huo mradi ambao mheshimiwa ametueleza mgombea ubunge Dr. Tulia wa mradi huo wa nani wa Mto Kiwira kwamba hatutakuwa na mgao, lakini maji tunapata katika. Kija habari ya hospitali, pia hospitali kwa watu wa Mwansanga, make pale tuna kata jirani ya Tembela ambao ndio hiyo kata Mwansanga iligawanyika, tuna kata nyingine ile ya Tembela ambayo sasa tulikuwa inatulazimu kutoka Mwansanga kuja Mwanjelwa hospitali kwa sababu tulikuwa hatuna zahanati wala kituo cha afya. Unatembea unakuta wakina mama mpaka wanajifungulia njiani, wanapata shida na nini, miundombinu ndio hiyo. Lakini akapambana, kuna zahanati, ile zahanati ndio iko mpakani mwa Mwansanga na Tembela. Kwa hiyo pia na sisi inatusaidia watu wa Mwansanga. Kwa hiyo tuna zahanati pale inatusaidia, lakini pia hata kama shida imekuwa ni kubwa, lakini tuna kata jirani ya Mwakibete ambako sasa kule kuna kituo cha afya na kuna gari pale. Kama mgonjwa amezidiwa ni basi inakuja ile gari inabeba mgonjwa anaenda. Lakini pia katika elimu, nizungumze pia katika elimu. Kwenye elimu pia Mwansanga huko nyuma unakuta darasani wanakaa watoto wengi, madarasa yalikuwa ni machache, watoto ni wengi. Ile shule ikawa inahudumia kata ya Tembela na kata ya Mwansanga na mitaa yake. Lakini kilichofanyika pale ni kwamba kuliongezeka ujenzi wa madarasa. Mpaka hivi ninavyosema ujenzi wa madarasa unaendelea kupitia wenye viti wetu wa mtaa wa Isoso na mtaa wa Mwansanga. Walishirikisha wananchi kwa nguvu za wananchi. Mwaka jana tumejenga madarasa mawili, serikali kwa maana halmashauri ya jiji wakatuletea fedha, madarasa yameshakamilika.
Historia inaonyesha kwamba wewe ulishiriki katika uchaguzi wa viti maalumu, uchaguzi wa mwaka 2020, lakini bahati mbaya kura hazikutosha, na baada ya hapo ukakaa chini ukatafakari, ghafla tu umeibuka sasa hivi ni mgombea udiwani, si viti maalum tena. Labda hebu watazamaji wanataka kujua historia kidogo kwa ufupi, elezea namna ilivyokuwa na hivi.
Nashukuru kwa maana ya historia ya uongozi kwenye kata yangu. Kwanza niligombea ujumbe wa serikali ya mtaa kwa awamu ile iliyopita na nikapita nikawa mjumbe wa serikali ya mtaa kwa miaka hiyo ambayo imepita. Lakini pia ikaja hiyo sasa nafasi ya nani ya 2020 ya udiwani viti maalum, pia nikajitosa. Katika kujitosa Kura hazikutosha. Lakini baadaye ukaja uchaguzi wa ndani ya chama, nikagombea pia, nikagombea nafasi ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mwansanga, nikapita, watu wajumbe wakaniamini, wakanipitisha kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mwansanga. Baadaye ukaja uchaguzi tena wa wenyekiti tena wa mwaka jana nafikiri tumefanya uchaguzi pia, nikagombea ujumbe nikapita. Kwa hiyo mpaka ninavyoongea hapa nimekuwa mjumbe wa serikali ya mtaa kwa miaka 6 mpaka ninavyoongea. Pia walinichagua na nikafanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo wananchi wa Mwansanga wananifahamu vizuri na nimefanya nao kazi vizuri, na nikiendelea pia kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mwansanga ambao mpaka sasa hivi nafasi hiyo nikiwa nayo. Lakini pia wakina mama wa UWT hawakuniacha nyuma, pia wakanichagua kuwa mjumbe wa halmashauri kuu kata wa UWT. Kwa hiyo wana Mwansanga wananifahamu vizuri, na hata nilipoona sasa kwamba sisi wanawake tunaweza, tumemwona Mama Samia, tumemwona mbunge wetu, kwa nini nikimbilie tu kwenye viti maalum? Kwa jibu ngoja nisimame kwenye kata ambako sasa nikaangalia fursa, nikaangalia connection yake, nikasema hii connection ya mimi nikichukua kata nikawa diwani wa kata, mbunge, nikaona kwamba uwezo ninao na nia ninao na naweza nikawasaidia wana Mwansanga, tukasaidiana. Na ndio maana hata sisi wa Mwansanga tuna kauli mbiu yetu kwamba ya sasa ambayo inasema ushirikishwaji kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo hasa ni kwenye ushirikishwaji. Kwa hiyo wananchi wale wakishirikishwa wana mambo mengi, wana mawazo mengi. Pende kutoa shukrani kwa viongozi wangu wa chama kwanza. Ninavyosema viongozi wangu wa chama, kuna kamati ya siasa, kuna halmashauri kuu pale, na katika kamati ya siasa hiyo kuna mwenyekiti wangu wa UWT yuko pale, katibu wangu wa UWT yuko mle. Kwa kweli niwashukuru kwa yale ambayo, kwa ushirikiano ambao wamenipa, bila kuwasahau mabalozi. Mabalozi mimi pale na mitaa miwili, mabalozi wako 21. Mabalozi na wale wajumbe wote wametoa ushirikiano mkubwa sana kwangu. Tumekuwa tukishirikiana, tukiitana mara kwa mara, tukizungumza na nikawaeleza lengo langu kwamba nataka hiki na mpaka nimefikia hapa. Lakini kikubwa siwezi kuwasahau wenye viti wangu wa mtaa, mwenyekiti wangu wa mtaa wa Isoso, mwenyekiti wangu wa mtaa wa Nduguya. Kwa kweli wamekuwa msaada mkubwa sana, na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa kata ya Mwansanga, nawashukuru sana kwa ushirikiano wao mkubwa walionipa mpaka nimefikia hatua hii ya leo, na wanaendelea bado kushirikiana na mimi kwamba hata kuna jambo lolote nikaomba nizungumze nao, nazungumza nao. Lakini vijana wa kata ya Mwansanga kwa kweli wameonyesha ushirikiano mkubwa sana na mimi, naishi nao vizuri, wananishauri, wanasema mama hapa, mama hapa. Kwa kweli kwa ujumla wananchi wa kata ya Mwansanga wananipa ushirikiano mkubwa.
Okay, sasa lakini umeamua kujitosa kwenye majukwaa ya kisiasa, labda uliona kuna ombwe, yani upungufu fulani ambao unapaswa waandishi wa habari kushiriki moja kwa moja kwenye siasa ili kuisaidia jamii.
Asante. Asante kwa swali zuri. Ni kweli kitaaluma mimi ni mwandishi wa habari na nimefanya kazi ya uandishi wa habari sio chini ya miaka 20. Na katika kazi zangu pia moja ya source, moja ya watu ambao nimefanya nao kazi ni wanasiasa. Na wanasiasa wengi ambao mpaka sasa hivi wengine ni wabunge, yani support yangu ni kubwa sana kwa hao ambao wengine ni wabunge mpaka wengine wakaja kuwa mawaziri. Ina maana kwa ajili ya kalamu yangu ilifanya kazi pia. Kuwa mwandishi wa habari sio kwamba huwezi kufanya jambo lingine. Siasa ni kila mtu ana haki ya kuwa mwanasiasa au ya kuingia kwenye siasa.
Kwa hiyo hata mwandishi wa habari ana haki ya kuingia kwenye siasa, ana haki ya kuwa mwanasiasa. Siasa ama kupambana na kazi yako ya uandishi wa habari, na ukiandika habari za siasa, unafanya uchambuzi, unafanya vitu vingi sana kwenye siasa, tayari wewe umeshiriki siasa. Kwa sababu hata kama umeandika vizuri au ukafanya upotoshaji, tayari umeshafanya siasa. Kwa hiyo tayari wewe ni mwanasiasa. Kwa hiyo ukisema labda mwandishi wa habari siasa hazijui, kwa sababu huwezi kufanya kazi au ukaifanyia kazi kitu ambacho hukijui. Kwa hiyo ninachotaka kuwasihi waandishi wa habari wenzangu, kupitia mimi, tumeona huko mbona bungeni wanaenda madaktari, wanaacha udaktari wanaenda huko. Kwa hiyo ni vyema tukashiriki kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kwa ajili ya maendeleo, lakini na mawazo pia, kwa sababu wananchi wanahitaji sana msaada wa mawazo. Sio anahitaji pesa, anahitaji msaada wa mawazo. Anaamini kwamba mwandishi wa habari unajua kila kitu. Kwa hiyo utakapoingia huku ni rahisi hata kuwapa miongozo wananchi unaowaongoza, kuwasaidia na kuwapa ushauri.
Labda unawaambia nini sasa waandishi wa habari?
Wajitokeze waandishi wa habari, mimi nawaambia wajitokeze pale katika maeneo yao wanayoishi. Waandishi wa habari ni na wenyewe ni sehemu ya jamii kama ilivyo jamii nyingine. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba wakishaingia kwenye siasa wataisaidia zaidi jamii kwa maana ya uhitaji wa vitu mbalimbali ikiwemo na ushauri. Kwa sababu
Na mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, tulikuwa na mahojiano mafupi hapa na mwanasiasa BRANDY NELSON ambaye kitaaluma ni mwandishi wa habari, lakini anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuwania udiwani katika kata ya Mwasanga. Kutoka hapa jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.